Na hivi ndivyo ambavyo ndugu jamaa na marafiki walivyojitokeza hapa kwa ajili ya kuuaga ama kupokea mwili wa ndugu yetu huyu Ruge Mutahaba. Ni aliyekuwa alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group ambaye alifariki dunia tarehe 25 ya mwezi huu wa pili kule nchini Afrika ya Kusini ambapo alikuwa akipatiwa matibabu. Na kama ambavyo unaweza kuona mtazamaji wa BMTV, kazi wa Dar es Salaam, lakini pia wengine wametoka nje ya mipaka ya Dar es Salaam wamejitokeza kwa wingi sana hapa kwa ajili ya kupokea mwili wa mpendo wetu huyu Ruge Mutahaba. Na hapa mimi ni Riziki Rupatu kwa mwenzangu Sala. Sala, labda ni picha gani ambayo unaipata hapa kutokana na mapokezi haya, idadi kubwa hii ya watu ambao wamejitokeza tayari kwa ajili ya kupokea mwili wa mpendo wetu huyu?
Kwa kweli mimi naona Bwana Ruge Mutahaba alikuwa ni kipenzi cha watu. Alikuwa ni kipenzi cha watu. Yaani kwa jinsi watu walivyojitokeza anaonekana alikuwa ni mtu mwenye upendo kwa jamii yake. Manake ingekuwa ni vitu vingine watu wasingejitokeza kama alivyojitokeza hivi kwa ajili ya kumpokea. Watu wanakanyagana, wanaumizana, vurugu, lakini bado wapo, bado wanataka wahakikishe kwamba wanamuona Bwana Ruge Mutahaba akitoka airport mpaka anafikishwa kule hospitali ya jeshi. Kwa hiyo yani picha niliyoipata ni kubwa kuliko nilivyofikiria. Ni kipenzi cha watu.
Haya, na kama alivyozungumza hapo Sala kwamba mwili huu mara baada utakapopokelewa hapa itakuwa ni safari ya moja kwa moja Sala kuelekea kule kwenye hospitali ya Lugalo kwa ajili ya taratibu nyingine ambazo zitafanywa kabla ya kusafirisha mwili huu kwa ajili ya maziko ambayo naambiwa kwamba itafanyika kule Bukoba.
Ya.
Na hiyo ndio gari ambayo imebeba mwili wa marehemu Ruge Mutahaba. Watu, rafiki, ndugu, jamaa wanaweza kutazama namna ambavyo nyuso zao zimetawaliwa na majonzi. Hakika ni pigo kwa taifa, ni pigo kwa vijana, ni pigo kwa Watanzania, ni pigo kwa wasanii wa Tanzania. Namna kama ambavyo unaweza kuona mtazamaji, huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Paul Makonda. Kama ambavyo unaweza kumuona hapo, ni miongoni mwa viongozi wachache ambao wamejitokeza hapa uwanja wa ndege tayari kwa ajili ya kupokea mwili wa ndugu yetu huyu Bwana Ruge Mutahaba. Na huyu pia ni mmoja miongoni mwa wasanii wa filamu Tanzania, wanamuita Steve Nyerere. Unaweza kumuona hapo Sala, na pia amejitokeza kwa ajili ya kufanya taratibu za kusafirisha mwili ama kupokea mwili wa ndugu yetu huyu mpendwa Bwana Ruge Mutahaba. Ruge Mutahaba alikuwa ni mtu wa watu kama ambavyo tayari nimetangulia kuzungumza Sala, na pia wasanii wengi wanamtazama kama kioo.
Unaweza kuona wasanii ambao wamejitokeza hapa kama ambavyo anaonekana hapo Steve Nyerere.
Kama ninavyoona watu wamejitokeza wengi sana, wengi sana, mmoja wapo nikiwa mimi mwenyewe kwa ajili ya kumpokea Ruge Mutahaba.
Mbele kabisa Joshua. Mbele kule kabisa. Sogea mbele kabisa kule. Wewe sogeeni basi mbele hapo.
Kiukweli
Haya, mtazamaji wa BMTV, hivi ndivyo ambavyo sasa msafara wa magari ama msafara wa ambao umebeba mwili wa ndugu yetu Ruge Mutahaba unavyoondoka hapa uwanja wa ndege wa kimataifa tayari kwa safari ya kuelekea kwenye hospitali ya jeshi ya Lugalo, ambapo huko taratibu za atapumzika hapo, atapumzishwa hapo, na baadaye taratibu za mazishi na taratibu pia za kuaga mwili zikifanyika kabla ya kusafirisha kuelekea kule Bukoba kwa ajili ya shughuli nzima ya maziko. Nasema Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina lake lihimidiwe.
Amina, amina.
Naam, hii ni BMTV. Wacha tukwambie tukuendelea kusubscribe ili kujiweka karibu na kile ambacho kinapatikana kupitia kituo chako cha BMTV Tanzania. Tuko pia kwenye social networks kwa maana ya mitandao ya kijamii. Tutapata kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Kote huko ni kupitia BMTV Tanzania. Mimi ni Riziki Lupatu kwa niaba ya mwenzangu Sala pamoja na familia nzima ya BMTV Tanzania, tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine na msiba wa ndugu yetu huyu Bwana Ruge Mutahaba, ambaye anatajwa kwamba alikuwa ni kipenzi cha wengi, alikuwa ni mtu wa watu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina.